Tusome fungu lingine ambalo ni msingi wa somo letu, Tito 3:7.
Kitabu cha Tito 7 inasema, ili kutuhesabia haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele.
Anzia fungu la 6 ndipo kauli ieleweke, fungu la 7 lipate kueleweka vizuri.
Inasema ambaye alitumwangia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
Asante sana. Sikiliza vizuri. Tumaini tulilo nalo katika maisha haya ni kwamba sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Lakini ili tupate kuwa na tumaini hilo ni kwa sababu tu tumepata kuhesabiwa haki kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo. Habari hizo ndizo tunazotaka kujifunza kwa mapana na marefu. Kipengele cha kwanza tutajiuliza, nini maana ya kuhesabiwa haki? Maana ya kuhesabiwa haki, the meaning of justification is simply to be justified, si ndio? Kuhesabiwa haki maana yake ni kuondolewa hatia. Paka hapo tuko pamoja? Kwa wale wanaolijua na wasiolijua, sisi binadamu sote, kuanzia kwangu mimi mpaka kwako wewe, sisi sote wanaume na wanawake, watoto wadogo pamoja na watu wazima, sote tunayo hatia mbele za Mungu. Mpaka hapo tuko pamoja? Sisi sote tuna hatia mbele ya Mungu inayotufanya tusifaye machoni pa Mungu, na hatia hiyo inafanya tuwe chini ya hasira za Mungu zinazolipiza kisasi kwa uovu. Lakini bahati nzuri Mungu ameweka mpango wa kutuondolea hatia hiyo, na mpango huo ndio unaitwa kuhesabiwa haki. Mpaka hapo tuko pamoja? Hebu tusome kwanza katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 fungu la 2 tupate kubaini kwamba tubaini kuwa kweli sote binadamu tunayo hatia mbele za Mungu.
Zaburi 14
Fungu la 2.
Fungu la 2 inasema, toka mbinguni Bwana aliwachagulia wanadamu.
Aliwachungulia.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Fungu la 3.
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema.
Aha, mumesikia? Bwana kutoka kwenye kiti chake cha enzi kule mbinguni alichungulia wenye wanadamu, akaangalia kwa wazungu na kwa weusi, akaangalia kati ya wanaume na kati ya wanawake, akaangalia watoto wadogo mpaka watu wazima, akaona sisi sote hakuna mwema hata mmoja. Akasema sote tumechafuliwa kwa pamoja. Tena Kiswahili kimetumia kauli nzuri, we are all corrupt, sisi sote tumeweza kwa pamoja. Sasa sikiliza, Mungu mpaka naye akashangaa. Mungu anawapenda binadamu. Furaha yake Mungu ni kuishi pamoja na binadamu. Tuko pamoja? Lakini pia asili ya Mungu hawezi kukaa pamoja na kilicho kichafu. Sisi binadamu ambao Mungu anatupenda, ambao ni furaha yake kuishi pamoja nasi, tumepatikana wote tumeoza kwa uovu wetu. Naye Mungu ingempendeza sisi tuwe watu wake, tuishi alipo, akaye miongoni mwetu. Sasa Mungu kwa sababu ni mwenye uweza asiyeshindwa la kufanya, akafanya mpango unaitwa justification by faith. Tuko pamoja? Ili kwa mpango huo wa kuhesabiwa haki, sisi binadamu tuliooza tuondolewe hatia inayotufanya tuwe maadui za Mungu, ndipo tufaye kuwa watu wa Mungu. Tuko pamoja? Ndiyo maana kuhesabiwa haki maana yake ni kuondolewa nini?
Hatia.
Ni kuondolea hatia. Mungu amethibitisha mpango huo wa kumuondolea binadamu hatia katika maneno haya ya Nabii Ezekiel sura ya 36. Kitabu cha Nabii Ezekiel utatusomea ndugu yangu. Sura ya 36, kitabu cha Nabii Ezekiel 36 fungu la 26 na ile ya 27.
Ezekieli 36 mstari wa 26. Nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Aha.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, niendelee, na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu na kuzitenda.
Asante sana. Jamani, tuko pamoja mpaka hapa? Tunapenda tujifunze habari hizi za kuhesabiwa haki. Mungu alitupenda na furaha yake ikawa ni kuishi na binadamu, lakini asili yake inasema Mungu hakai na mambo machafu, si ndio? Na sisi tumepatikana wachafu. Basi Mungu akafanya mpango atuondolee uchafu wetu, ndipo tufaye kukaa pamoja naye. Na hiyo process ndiyo inaitwa kuhesabiwa haki kwa imani, si ndio? Mungu akikusaidia kwamba moyo wa jiwe uliomo ndani ya kila mmoja wetu atauondoa. Uovu uliomo ndani ya kila mmoja wetu atauondoa. Sasa swali inakuja, hiyo prosesi ya kuondolewa moyo ulio wa jiwe inaanzaje? Inaishia wapi? Na hayo ndiyo tunakwenda kuangalia kwa mapana na marefu, si ni kweli? Unajua Wayahudi wamekuwa wakijaribu wao wenyewe kujifanya wafaye machoni pa Mungu, jambo ambalo haliwezekani. Tuko pamoja? Haiwezekani sisi wenyewe tujifanye tufaye machoni pa Mungu. Ni neema ya Mungu tu inayotuondolea hatia yetu. Tuko pamoja? Hebu nisome kidogo kabla sijaanza hapo. Nisome katika kitabu kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, musikie. Juhudi za binadamu kujiondolea hatia, juhudi za binadamu kujifanya afaye machoni pa Mungu haziwezi kufua dafu, zitambulia patupu, haziwezi lolote. Hebu tusome kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Sura ile inazungumzia ya kwamba huyu mtu anasogelea wenye dhambi. Ni ukurasa 183. Chapter inasema "This man receives sinners." Hazina namba, lakini namba, hebu tuangalie kama namba iko.
Chapters.
183 inasema hivi, sikiliza wapendwa.
Chapter inayosema
Ni chapter ya 15. Chapter ya 15.
Ehe, chapter ya 15, chapter 15, hebu tuangalie vizuri. Ya kwanza mimi ndio nilikuwa nimekosea kidogo, sio 183 bali 189, not 183. 189 inasema hivi: it was taught, chapter 15, chapter 15 page 183 inasema hivi: it was taught by the Jews that before God's love is extended to the sinner, he must first repent. In their view, repentance is the work by which men earn the favor of heaven. Wayahudi walikuwa wakifundisha ya kwamba kabla upendo wa Mungu mufikie mudhambi, hana budi kutubu kwanza. Kwa maoni yao
Kwa Kiswahili ni 133.
waliona ya kwamba toba ndiyo gharama mwenye dhambi anayeitoa ili mbingu zipate kumupenda.
Ni 133 kwa Kiswahili.
Asante sana. And it was this thought that led the Pharisees to exclaim in astonishment and anger, "This man received the sinners." Dhana hiyo ndiyo iliyowafanya Mafarisayo waseme kwa mshangao na kwa hasira ya kwamba mtu huu anawapokea wenye dhambi. According to their ideas, he should permit none to approach him but those who had repented. Kulingana na mawazo yao, Yesu asingelikubali mtu hata mmoja kumsogelea isipokuwa tu wale waliokwisha kutubu. But in the parable of the lost sheep, Christ teaches that salvation does not come through our seeking after God, but through God seeking after us. Ehe, lakini katika mfano wa kondoo aliyepotea, Kristo hufundisha ya kwamba wokovu hauji kwa sababu sisi tumemtafuta Mungu, bali wokovu huletwa na kwamba Mungu ametutafuta sisi. Hebu tuseme mtu akikuagiza mtafute Mungu, ukimupata unasamehewa, utaweza? Lakini Mungu akikutafuta je, atakupata? Hii ndiyo sababu mtu anaweza akatenda dhambi, dhambi zake zikamfanya awe maskini, afilisike, duka yake yote amalizie akipatia maraya, akinywa pombe, anakuwa maskini mpaka anakosa chakula, lakini pombe ataacha. Hiyo adhabu ya kufilisika haitamfanya achukie pombe, si ni kweli? Mtu anaweza akawa mzinzi, anakamatwa kwenye nyumba ya watu, anapigwa mpaka anasirai, yani karibu kufa, anaenda kwenye hospitali anapoteza fahamu, lakini akitoka huko tamaa ya uzinzi itaisha, ataendelea tu. Mtu anatenda dhambi, anakuwa mwizi, anapigwa mwenzake, anachomwa moto, lakini unafikiri fimba alizopiga na moto aliochomwa rafiki yake itaondoa dhambi ya wizi ndani yake? Akitoka hapa ataenda kuiba tu. Lakini Mungu anapomtafuta, neema ya Mungu imvutie kwake bila kulazimishwa na mtu, bila kutishwa kwamba atapigwa viboko, bila kutishwa kwamba atawekwa gerezani. Neema ya Mungu inapovuta moyo wake, anaacha zile dhambi ambazo mlimlazimisha ziache akakataa, alipigwa ziache akakataa, alifilisika, lakini akaendelea kuzipenda. Lakini pindi tu neema ya Mungu inapogusa moyo wake, anaziacha bila kulazimishwa, anaziacha bila kubembelezwa, anaziacha hata kama ukimshawishi kwamba azifanye utampatia zawadi, anakataa.
Si mnaona ya kwamba neema ya Mungu ndiyo ina uwezo wa kumfanya mwanadamu kuwa msafi. Sasa Mafarisayo wao walikuwa wanakosea, wanasema tubu kwanza, ujisafishe kabisa, ukishamaliza nenda kwa Yesu. Mnaona hapo? Sasa justification by faith au kuhesabiwa haki kwa imani ni njia ya Mungu ya kumvuta mwenye dhambi asiyempenda Mungu, mwenye dhambi ambaye bado anapenda dhambi zake, mwenye dhambi ambaye hakuna kicho cha Mungu mbele zake. Lakini neema za Mungu zinafanya hiyo operation, zinaanza kuvuta moyo wake, zina create chuki kati ya moyo wake na zile dhambi alizokuwa anazipenda. Anaanza kuchukia pombe, anaanza kuchukia kutukana, anaanza kuwahurumia wale ambao hakuwa na huruma nao. Yaani anashangaa nini limetokea ndani ya moyo wake. Tuko pamoja? Hilo ndilo linazungumziwa katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 8. Tusomee Warumi sura ya 2 mstari wa 8.
Warumi sura ya 2 mstari wa 8 inasema, na wale wenye fitina.
Sio hapo. Ni fungu la 7.
Sawa sawa. Warumi 2 mstari wa 7. Wale ambao kwa saburi.
No. Hebu niangalie vizuri. Ni neema ya Mungu inayotuvutia kutenda nani? Ni fungu hilo linasema hivi. Wema wa Mungu ndio unavuta mwenye dhambi apate kufanyaje? Ili natufundisha nini? Wewe uliyetubu usidharau wale wenye dhambi. Tuko pamoja? Kama sisi sote singelikuwa ni neema ya Mungu iliyotubembeleza na kutuvuta, tungekuwa bado tunavuta bangi kama wengine wanavyofanya. Tungekuwa bado tunaroga kama wengine wanavyofanya. Tungekuwa walevi kama wengine wanavyofanya. Tuko pamoja? Ili wewe kuacha dhambi, ili kuwa wewe si mlevi kama walivyo akina mama wengine umri wako, ili kuwa wewe si mzinzi kama walivyo wanaume wengine umri wako. Sio kwamba wewe ni kitu cha ajabu umefanya. Tuko pamoja? Ni neema ya Mungu tu ambaye imekuvuta na kukuonya na kukubembeleza. Bahati nzuri ukakubali huko kubembelezwa kwa neema ya Mungu. Ndio maana inasema hapa kwamba ni neema ya Mungu inayomvuta mwenye dhambi apate kutubu. Mwenye dhambi ujapomupiga, ujapomuua, ajapofilisika, hawezi kuacha dhambi zake bila mkono wa Mungu kuingilia kati. Mpaka hapo tuko pamoja wapendwa? Bila mkono wa Mungu kuingilia kati. Tumewahi kuona mtu ana gari, anapatia maraya, anakunywa pombe, gari inaisha, duki inaisha, shamba anauza, familia inasambaratika, lakini zile dhambi zilizomfilisi kiasi hicho anaendelea kuzipenda tu. Si ni ajabu? Hamujawahi kuona mwizi, wanakamatwa watatu, wanapigwa, wawili wanachomwa moto wanakufa, yule ananusurika, yule aliyenusurika anatubu tena, anaenda kupanga shambulizi jipya kulipiza kisasi kwa marafiki zake ambao wamechomwa. Unaona? Kumbe hatua na uwezo wa kuweka moyo wa mtu huru kuachana na uovu ni neema ya Mungu inayofanya kazi pale, kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi. Tupige hatua ya pili katika somo letu. Mwenye dhambi anatakiwa kufanya sehemu za mwenye dhambi katika process ya kuhesabiwa haki ni sehemu gani? What is the role of the sinner in the process of justification? Mwenye dhambi Kuna role nne, kuna sehemu nne anatakiwa kuzifanya yeye mwenyewe ndipo apate kufanikiwa na kuhesabiwa haki, si ndio? Kumbuka ya kwamba hizi rehema ambazo Mungu anafanyia watu kubembeleza, sio kwamba sisi peke yetu ndiyo Mungu amebembeleza tutubu. Na wenye dhambi wengine wote Mungu anafanyaje? Anawabembeleza, lakini kuna wale wanakataa. Kwa hiyo hatua ya kwanza inayompasa mwenye dhambi ni kukubali kubembelezwa. Tuko pamoja? Roho wa Mungu anapomvutia anapaswa kujihadhari asije akaresist huku kuvutwa kwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Hapa napenda nisome katika kitabu kinaitwa Selected Message Volume 1 page 390. Mwenye dhambi anapaswa kukubali kuvutwa, si ndio? Kukubali kuvutwa. Wakati mwingine unajua, napenda tusome kwanza katika Yeremia kabla hatujasoma Selected Message. Tutasoma mafungu mawili katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa pili, kisha tusome 6 mstari wa 8.
Yeremia 31 mstari wa pili.
Ndiyo.
Nasema hivi. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga.
Yeremia 31.
Si ni hii? Bwana asema hivi.
Soma fungu la 3.
Bwana alinitokea zamani akisema, Naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili.
Aha, hapo. Aha. Mumesikia?
Kwa fadhili zangu.
Mumesikia? Maandiko anasema ya kwamba Bwana alisema nilikupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nilikuvuta kwa kamba za fadhili zangu. Tuko pamoja? Mungu huwa anakaa anaangalia kila mmoja individually, akasema yule atakuwa mlevi, nifanyeje kwamba yule mlevi aache ulevi? Nifanyeje yule mwenye kiburi aache kiburi? Nifanyeje yule mtu anadharau mambo ya dini apate kumrudia Mungu? Nifanyeje yule mtu asiye niheshimu mimi muumba yake anijue mimi muumba yake na kuniheshimu afai kwa uzima wa milele? Sasa Mungu anafanya operation ya kukuvuta kwa kamba za fadhili zake. Tuko pamoja? Mwenye dhambi huwa ametenda kosa, huwa amesaliti wokovu wake, huwa amesaliti mpango wa Mungu wa kumhesabia haki anapokataa huko kuvutwa. Tuko pamoja? Soma Yeremia 6 fungu la 8. Mwenye dhambi anapokataa huko kuvutwa huwa amesaliti mpango wa kuhesabiwa haki.
Inasema Yeremia 6:8. Uadhibishwe ee Yerusalemu, nafsi yangu isije ikafarakana nawe, nisije nikakufanya ukiwa uchi usioikaliwa na watu, nchi isiyoikaliwa na watu.
Asante sana. Anasema ukubali kuadhibishwa. Kuadhibishwa ni kufanyaje? Ni kuelekezwa, ili moyo wangu usije ukafarakana na nani? Mwenye dhambi, Mungu anapoanza ile process ya kumvuta kwa fadhili zake, kumuonyesha makosa yake, kumuonyesha nini yatakuwa matokeo ya makosa yake, nini itakuwa matokeo ya hatia zake, na kumvuta kwa kumhakikishia kwamba kama ukimrudilia Mungu utasamehewa dhambi zako. Mwenye dhambi akikubali huko kuvutwa, basi amepiga hatua ya kwanza inayomupasa yeye mwenyewe ili apate kuhesabiwa haki.
Tuko pamoja? Lakini anapo resist, anapo nani, anapokaidi huko kufanyaje, kuvutwa, basi amesaliti, amepiga hatua ya kwanza ya kusaliti mpango wa Mungu wa kuhesabiwa haki. Tuko pamoja wapendwa? Ndio maana tunapokuwa katika mkutano kama huu, dhambi yake inapoguswa, madhaifu yako yanapoguswa, jua ya kwamba hapo ni Mungu anakuvuta. Usijaribu kuresist, usijaribu kukaidi sauti inayokuvuta kurekebisha pale ambapo unapaswa kurekebisha, maana kwa kufanya hivyo unasaliti mpango wa Mungu wa kukuhesabia haki wewe. Sasa napenda nisome Selected Message Book 2, book 1 samahani, ukurasa 390, 390 paragraph 1. It says, inasema hivi, the very first step to Christ is taken through the drawing of the Spirit of God. As man responds to this drawing, he advances toward Christ in order that he may repent. Mpaka hapo tumeelewana vizuri? Ehe, the very first step to Christ is taken through the drawing of the Spirit of God. Mwenye dhambi bila kuvutwa na Roho wa Mungu hatakuwa na haja. Utamwambia kwamba twende mkutanoni, anasema sitaki. Tuko pamoja? Utampatia karatasi ya Mungu kwamba soma maandiko, anasema sitaki. Lakini ile hali ya kusema hivyo na mimi niende kanisani, hebu niketi nifikirie, nisikilize maneno ya Mungu anasema nini, hebu ile karatasi walionipatia niseme nisikie nini kilichomo. Hii inakuwa ni efforts za Roho wa Mungu, anauvuta moyo usogee karibu na nani? Sehemu ya mwenye dhambi katika kuhesabiwa kwake, number 1 ni kukubali huko kuvutwa. Tuko pamoja? Sehemu ya pili inayompasa mwenye dhambi ni kusikitika kwa ajili ya dhambi zake. Tuko pamoja? Dhambi ambayo haikutii uchungu, dhambi ambayo haikusikitishi, huwezi kusamehewa nayo. Tuko pamoja? Mwenye dhambi hana budi kusikitika kwa ajili ya makosa yako. Yatakiwa ukae useme ya kwamba hivi kweli mimi bado ndiye mwenye hasira kiasi hiki? Hivi mimi ndiye mwenye kiburi kiasi hiki, mpaka napitia watu bila hata kuwasalimia, mpaka wengine wananisalimia, lakini nikiangalia their position na hata sisikie haja ya kuwajibu. Tuko pamoja? Unasema kumbe mimi ni mwenye kiburi kiasi hiki. Tuko pamoja? Aha, sasa dhambi zako zinafanyaje? Mwenye dhambi, dhambi yote ambayo haijakutia uchungu, usitarajie kwamba utapata msamaha wake. Katika process ya kuhesabiwa haki, mwenye dhambi kama mwenye dhambi, japokuwa tunahesabiwa haki kwa neema ya Mungu, tunapewa msamaha for free, lakini there is a role for us to play. Kuna sehemu sisi ambayo tunapaswa kufanyaje? Kuifanya kama wenye dhambi. Ya kwanza ni huku kukubali kuvutwa na Roho wa Mungu kama tulivyokwisha kusema na kusoma. Sehemu ya pili ni kusikitikia makosa yako. Tuko pamoja? Tusome katika Zaburi ya 38. Utatusomea ndugu yangu. Kitabu cha Zaburi ya 38 kinaelezea sehemu ya mwenye dhambi katika process 38:18.
38 mstari Wa 18, Biblia inasema kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu.
wa 18. Mnasikia? Mwenye dhambi anapaswa mwenye mtunga Zaburi anasema Kwa sababu nitaungama uovu wangu, nitasikitika kwa sababu ya makosa yangu. Mbele za Mungu haifai kitu kuungama dhambi ambayo haijakutia uchungu moyoni. Tunasikilizana wapendwa? Dhambi ile ambayo haikutii uchungu moyoni, hata ukiungama Mungu ataona kwamba wewe unafanya dhihaka tu. Si ni kweli? Ni kama kulikuwa na dini huko ya warokole au wa Jumapili, walikuwa nasema kama vile Yohana alivyohubiri ujumbe, watu wakasema dhambi yao, mpaka yeye anaongea, anaungama dhambi hata zile ambazo hakufanya, anasema alifanya, maana anachukua hivyo. Hilo Mungu hawezi kukubali. Tuko pamoja? Mpaka mtu anadanganya, bora tu atamke kwamba yeye ni mwenye dhambi, lakini sio kwamba amesikitika kwa ajili ya nini. Mwenye dhambi anapaswa kusikitika kwa ajili ya makosa yake. Ukose usingizi kwa sababu umemdharau mtu. Ukose usingizi kwa sababu umepuuzia mahitaji ya mtu. Si wakati mwingine huwa inatokea, unakutana na mtu mwenye njaa au jirani yako mwenye njaa, anakuambia, "Ndugu yangu, kwa kweli usiku huu tumekunywa uji tu," na hadanganyi, anasema ukweli, tumekunywa uji tu, na mchana huu sioni kwamba kutakuwa na kitu cha kukula. Alafu nani ile utu wa asili, ubinafsi, selfishness, inakwambia, "Kwani sisi tutakuwa tunafanya kazi kwa ajili yenu? Mwambie sina," si ndio? Unamwambia, "Ah, pole sana, sina kitu na mimi." Sasa anaenda, tuko pamoja, anashinda njaa. Alafu kwa kuwa ikiwa Mungu bado anakupenda wewe, Roho Mungu atakwambia, "Oh, wewe si una mikono miwili kama yeye? Ehe. Si Mungu ndiye amekupatia neema ukapata mali yeye hana, ukawa una chakula cha kula na kesho na mwezi jana na mwaka jana na mwaka kesho nacho. Si Mungu angeweza kuondoa hizo baraka alizokupatia apatie yeye? Mbona umekuwa mchoyo kiasi hicho?" Sasa dhambi hiyo inakusikitisha, unasema kwa kweli, I'm very unthankful to God. Mungu anibariki, alafu kile ambacho amebariki yacho ni munyime kiumbe mwenzangu ambaye na yeye Mungu angemupatia zile baraka alizopatia mimi, na mimi aniweke badala yake. Alafu nasikia uchu. Ukiungama dhambi hiyo utasamehewa, hatia hiyo utaondolewa. But as long as you are not sorry for your sin, your sin can never be blotted out. Wakati wote dhambi yako haijakutia uchungu, haiwezi kuondolewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo wapendwa, tuwe tunajizoweza na tunaomba neema ya Mungu ya kusikia uchungu kwa ajili ya dhambi zetu. Sawa? Aha. Mafungu mengine mtaandika Yeremia 31 fungu la 19, lakini hatuna nafasi ya kusoma. Mwandike tena Yeremia 20 na chapter 3 verse 25. Hiyo mtaongeza hapo kwa kuwa Yeremia 31:19 and 3:25. In addition to that Zaburi tuliyoisoma, kwa sababu hayo yote yanasema mwenye dhambi hana budi kusikia uchungu kwa ajili ya dhambi yake, ndipo apate kusamehewa. Hebu tuzungumzie hatua ya tatu inayomupasa mwenye dhambi kama mwenye dhambi, ili dhambi zake zipate kufanyaje? Kuondolewa na ahesabiwe haki. Hatua ya tatu inayomupasa nayo tutaiangalia hapa. Mwenye dhambi pia, baada ya kukubali kuvutwa na Roho wa Mungu, baada ya kusikia uchungu wa dhambi zake, anapaswa pia kukiri kwamba I'm really sinful. Anapaswa kukiri ya kwamba hakika mimi ni muovu. Tuko pamoja?
Kukiri uovu ni jambo la maana. Kukiri uovu ni jambo la nini? Hatupaswi kukiri makosa yetu kwa kulazimishwa. Hatupaswi kukiri ya kwamba tuko wenye dhambi in general. Sometimes mtu anaomba kwamba Mungu utusamee dhambi zetu, lakini kama Mungu angemwambia papo hapo kwamba nikusamee ipi, ingemchukua nafasi kufikiria hivi niseme ipi. Tuko pamoja? Amesema utusamee dhambi zetu, lakini papo hapo kama malaika anasema angamwambia zipi nikusamee, gani nikusamee, ingemchukua dakika kufikiria hivi niseme gani. Hii ni maanisha ya kwamba wewe unaungama but you do not acknowledge your sinfulness. Mpaka hapo tuko pamoja? Mwenye dhambi anapaswa kukiri dhambi zake ndipo apate kufanyaje? Soma Zaburi 32 verse 5. Zaburi 32 fungu la 5. Asiyekiri makosa yake huwa anasaliti hii operation ya Mungu ya kumhesabiwa haki. Aha.
Kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 5 inasema, nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotofu wangu. Nilisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu.
Amina. Mnasikia? Zaburi anasema, mtunga Zaburi anasema huyu ni Daudi, ya kwamba nilifanyaje? Hebu ni quote vizuri. Anasema hivi, hii ni ushuhuda wake sasa, how he became emancipated from sin, namna alivyowekwa huru. Anasema ushuhuda wake ya kwamba nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha uovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, na ukanisamehe upotovu na dhambi zangu. Mnasikia? Kukiri na kuungama. Mpaka hapo tuko pamoja wapendwa? Wakati mwingine usipokiri dhambi zako huwezi kusamehewa. Kiri ya kwamba Mungu, mimi ni mchoyo. Kiri kwamba mimi moyo wangu haukupendi, japokuwa huwa naenda kanisani, lakini huwa naendaendaga tu, mimi sijisikie kwamba nakupenda. Tuko pamoja? Naomba unijalie moyo wa kukupenda. Mimi nafanya kazi yako, lakini sijisikie kwamba ninafanya kazi out of love, bali tu sijisikii msukumo wa upendo. Nijalie kukutumikia nikiwa ninakupenda. Mungu atasema kwamba wewe ni muovu. Tuko pamoja? Lakini kiri hali yako ilivyo mbele za Mungu. Mpaka hapo tuko pamoja wapendwa? Chukulia mfano wa Maria Magdalena. Si unakumbuka alipokamatwa katika dhambi ya uzinzi? Unajua kwa nini Yesu akamsamehe? Alikuwa na nafasi nzuri ya kukanusha. Kwanza walimkamata yeye peke yake. Unajua ukisoma kitabu cha Desire of Ages, wale viongozi wa kanisa wao walikuwa na lengo la kutafuta sababu ya kutega Yesu mtego. Si wakaketi kwenye kikao cha kanisa, wakasema hebu ili tumupate tumupelekee mwenye dhambi ambaye amezini. Sasa wakajiuliza, hivi mzinzi tutamtoa wapi? Wakatoa mmoja wapo kwenye kikao cha kanisa, akaenda kwa yule mwanamke kahaba. Tuko pamoja? Walikuwa wanajua saa wapi, si wakawakamata. Baada ya kuwakamata, kwa sababu yule mwanaume alikuwa ametumwa na kikao, yeye wakafanyaje? Wakamwachilia akatoroka, wakapeleka yule mama peke yake. Sasa kufika pale, wanamwambia Yesu, tumemkamata huyu mama anafanya uzinzi. So naona huyu mama alikuwa na sababu ya kusema wananisingizia, au kama asingesema wananisingizia, angesema kwa nini wanakamata mimi peke yangu? Lakini huyu mama alisema Sasa kama mwanaume ametoroka ni bahati yake, si ndio? Kuna itanifaidi nini hata tukifa wawili? Bora tu hawajanisingizia wamenikamata kweli. Kama yeye ametoroka ni bahati yake, lakini kwa sababu mimi nimetenda dhambi, basi nife. Tuko pamoja? Kufika pale akashtakiwa na wale Mafarisayo, wakashtaki, lakini hakufanya any effort to excuse her sin. Hakujaribu kutoa udhuru kwa nini amefanyaje. Sasa hiyo hali ya kukubali ya kutokujitetea ikafanya Yesu akasema hapa hafi mtu. Tuko pamoja? Akasema hapa hafi nini? Mtu. Sakamsamehe kama mnajua story ilivyokwenda. It was the outcome of her acknowledgement of her sin. Ilikuwa ni matunda ya kule kukiri dhambi za. Hiyo ndiyo hatua ya tatu imupasayo mwenye dhambi ili kuhesabiwa haki. Hatua ya nne, maana muda ameenda. Hatua ya nne imupasayo mwenye dhambi yeye kivyake apate kuhesabiwa haki ni kuamini, to exercise faith in the sacrifice of Jesus, kuamini uwezekano wa kusamehewa kupitia damu ya Kristo. Tuko pamoja? Unajua imeandikwa hivi, tusome kwanza kabla hatujasoma fungu hili katika Biblia, tusome katika Desire of Ages. Mwenye dhambi anapaswa kujua ya kwamba nina haki ya kutohukumiwa kwa sababu ya mwana wa Mungu aliyehukumiwa kwa ajili yangu. Tuko pamoja? Aliyehukumiwa kwa ajili ya nani? Mungu mwenye haki. Mungu mwenye haki alithubutu, alidiriki kumhukumu mwanaye asiyepatikana na hatia moja, akamhukumu kwa ajili ya dhambi zetu. Tuko pamoja? Hilo alilolifanya Mungu alilifanya kusudi naye apate mamlaka ya kumsamehe mwenye dhambi kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo haki ya Kristo tunaidai kana kwamba ni mali yetu. Tuko pamoja? Maana kifo Yesu alichokufa, mateso aliyoyapata, hakuyapata kwa ajili yake mwenyewe, hakuyapata kwa ajili ya malaika, bali aliyapata kwa ajili yetu. Imani ya kweli inayomfanya mwenye dhambi aondolewe hatia, ahesabiwe haki, ni kudai haki ya Kristo kama mali yake mwenyewe, kadiri Yesu naye alivyochukua uovu wetu kana kwamba ni wake. Tuko pamoja? Ndiyo maana katika kitabu hiki cha Desire of Ages page 25 kuna maneno haya yanapaswa kuyasoma, alafu ndugu yetu atakuwa anaangalia Yohana 3:14. Tunaposoma hapa katika Desire of Ages page 25 inasema hivi, paragraph 2. Christ was treated as we deserve. 25 paragraph 2. Christ was treated as we deserve, that we might be treated as he deserves. Tuko pamoja? Kristo alitendewa kadiri tunavyostahili kutendewa, kwa kusudi la kwamba na sisi tupate kutendewa kadiri yeye mwenyewe anavyopaswa kutendewa. Kwa hiyo mbele za Mungu anapaswa in the sight of God, he is to treat us lovingly, kindly, righteously, as he should treat Jesus himself. Tuko pamoja? Aha, chini anasema he was condemned for our sins in which he had no share, that we might be justified by his righteousness in which we had no share. Alihukumiwa kwa dhambi zetu ambazo hakuwa na sehemu nazo, Ili kusudi sisi tupate kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo pia sisi hatukuwa na sehemu kwa haki hiyo. Chini anasema hivi, he suffered the death which was ours that we might receive the life which was his. Alikufa kifo kilichotupasa kusudi nasi tupate uzima uliompasa yeye. Ehe, with his stripes we are healed. Kusudi neno lipate kutimia alilolinena nabii Isaya ya kwamba kwa stripes wanasemaje? Imivyimba. Kwa mapigo yake tunaokolewa. Kitabu ni Desire of Ages, page 25, paragraph 2. Chapter 1. Kiswahili ni page 15. Hapo tuko pamoja, tusomee Yohana sasa. Imani mwenye dhambi anayopasa kuisakiria ili mbele za Mungu asiye. Unajua, kwa imani mwenye dhambi hata abembelezi msamaha. Mwenye dhambi akisha tubu na kuamini jina la Yesu, anadai haki ya Kristo kana kwamba ni mali yake, si ndio? Wala habembelezi kwamba nikubaliki mbele za Mungu. Anasema kwa sababu Mungu alidhihirisha hiari ya kunikubali pindi tu alipokubali kumhukumu asiye na hatia, yani Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu alidiriki kumhukumu mwanaye asiyekuwa na hatia, basi hilo linatupatia sisi wenye dhambi haki ya kudai haki ya Kristo. Ni kama vile baba yako akiwa na mali, si ndio? Hata kama wewe ni masikini fukara, lakini baba yako ana pesa kwa benki na amekupatia barua hizo pesa upeleki, kwani benki watakudharau kwamba wewe ni masikini? Utasema si ni mali ya baba, tena sasa amenipatia haki kwamba mimi munipatie. Ukienda benki kudai pesa ya baba yako ukiwa na barua baba yako amekupatia, huendi kwa kubembeleza, si ni haki yako? So it is with us sinners. Jesus has paid all the cost necessary for our guilt to be cleansed out, to be blotted out, for us to obtain forgiveness of sin. Si ni kweli? Gharama iliyopasa ili hatia yetu iondolewe, gharama iliyopasa ili msamaha wa dhambi tupate, Yesu amefanyaje? Amelipa. All we have to do, tunapaswa kukubali kuvutwa naye, kusikitika kwa makosa yetu na kuamini. Tukishaamini yale Yesu aliyotenda kwa ajili yetu, haki yake tunapewa bila kusumbuliwa. Soma.
Yohana ngapi?
3:14.
Yohane 3:14, neno linasema 3:14 inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye.
Mumesikia? Kama vile Musa alivyomwinua nyoka kule jangwani, ndivyo alivyoinuliwa mwana wa Adamu. Kusudi. Sasa nataka kuwauliza maswali mawili. Musa alipoinua nyoka jangwani, yupo mtu aliyetazama nyoka asipone?
Hakuna.
Akasema ya kwamba huyu nyoka alikuwa ameumwa na linyoka kubwa mpaka ile nyoka ya Musa ikashindwa kumponya huyo. Yupo? Labda tu yule tu aliyekataa kuangalia. Aliyekataa kuangalia ndiye alifanyaje? Lakini yule yeyote aliyeangalia kwa yule nyoka, hata kama alikuwa na kidonda kikubwa, hata kuwa alikuwa yuko karibu kufa, bora tu alipotazama alifanyaje? The same way, however much we may be sinful, hata kama tumetenda dhambi kubwa kiasi gani, hakuna atakayemwamini Yesu Kristo aliyesulubishwa kama yule nyoka ashindwe kusamehewa dhambi zake.
Tuko pamoja wapendwa? Huo ndio mpango wa kuhesabiwa haki ambao ni mlango mbingu zimetufungulia. Tuko pamoja wapendwa? Lakini pia tunapaswa kuamini, si ndio? Tutasoma kidogo hapa PP, kitabu cha PP page 430 to 431. Tusome maneno kidogo, alafu hii point tuimalizie. Tukishaimalizia tutaangalia nyingine ya mwisho tumalizie kabisa. PP page 430 inasema hivi kuhusiana na jambo hili. Mwenye dhambi anapaswa mambo manne, matatu tumeyamaliza, tuko la nne na lenyewe tunakwenda kulimalizia. La kwanza ni kubali kuvutwa na Roho wa Mungu, tumelisoma. La pili ni kusikitika kwa ajili ya dhambi zake. La tatu ni kukiri kwamba yeye ni mwenye makosa. La nne ni kukiri kwamba, ni kuamini kwamba pamoja na makosa yangu, lakini Yesu amekufa kwa ajili yangu. Gharama ya kuokolewa kwangu Yesu ameitoa. As long as I believe in him, I cannot be condemned because Jesus suffered the same condemnation which was ours. Si ndio? Sasa sikiliza hapa. Kitabu cha Wazee na Manabii page 430 kwenda 431 inasema hivi. 430 kwenda 431 inasema hivi: The lifting up of the brazen serpent was to teach Israel an important lesson. Kule kuinuliwa kwa nyoka ya shaba ilikuwa ifundishe Waisraeli somo la maana. Aha, tusome Kiswahili basi. Tusome Kiswahili kabisa. Anasema hivi, kwa kunyanyuliwa juu kwa nyoka ya shaba, Waisraeli walitakiwa kujifunza somo la muhimu. Hawakuweza kujiokoa kutokana na madhara ya sumu katika majeraha yao. Mungu peke yake ndiye alikuwa na uwezo wa kuwaokoa. Tuko pamoja? Ndivyo ilivyo na sisi. Hata mtu akupige akwambie usidanganye tena, hata yeye mwenyewe utamdanganya. Hata yeye mwenyewe anayekupiga kwamba usidanganye tena, utamdanganya tu. Hata mtu akuue, hata mtu akuweke gerezani akwambie acha chuki, ukiacha chuki na kuachia huo siku hiyo, utakufia gerezani, chuki haitafanyaje? Yaani mwenye dhambi hawezi kujiokoa, iwe kwa kumubembeleza, iwe kwa kumtendea mema, iwe kwa kumtendea makali, hana uwezo ndani yake wa kujiokoa na dhambi, si ndio? Sasa sikiliza, kama vile wana wa Israeli hawakuwa na uwezo wa kujiokoa na makali ya nyoka, maandiko anasema hata hivyo walitakiwa kuonyesha imani katika kile alichokitoa Mungu. Walitakiwa watazame ili wapate kuishi. Ilikuwa ni imani yao iliyokubaliwa na Mungu, na kwa kumtazama nyoka walionyesha imani yao. Walitambua kwamba hapakuwa na nguvu ndani ya nyoka, lakini ilikuwa ni mfano wa Kristo na ulazima wa imani katika kazi yake uliwekwa ndani ya akili yao. Hapa pia wengi walileta sadaka zao kwa Mungu na wakaona kwamba kwa kufanya hivyo walifanya upatanisho wa dhambi zao. Hawakujiweka kwa mkombozi ajaye ambaye sadaka hizi zilikuwa kivuli chake. Sasa Bwana aliwafundisha kwamba sadaka zao zenyewe peke yake hazikuwa na uwezo na nguvu wala wema wowote zaidi ya nyoka wa shaba, lakini zilikuwa kama huyo nyoka zinaelekeza akili zao kwa Kristo, sadaka kubwa kwa ajili ya dhambi. Napenda hapa hamujasikia vizuri. Si mnajua wenye dhambi wapate kusamehewa walikuwa wanatoa sadaka wa kondoo au mbuzi? Sawa sawa na yule nyoka wa shaba, In the brazen serpent there was no virtue by which sin could be healed. So with the sacrifice, in it there was no virtue by which sinner could obtain a pardon of sin. Lakini vyote vilikuwa ni kivuli. Yule nyoka wa shaba hakuwa na uwezo wa kuponya jeraha. Vile vile sadaka ya mbuzi au kondoo haikuwa na uwezo wa kuponya nini? Dhambi. Lakini vyote viwili vilikuwa vikielekeza akili za waabuduo kwa nani? Kwa Yesu Kristo ambaye ndiye tiba ya dhambi. Tuko pamoja wapendwa? Muda unaweza ukasikitika kabisa, ukasema nifanyeje niache kuwa muongo? Nifanyeje inifunguliwe nisivunje sabato tena? Nifanyeje dhambi ya macho ya tamaa, nipone macho ya tamaa? Unajua shetani ni mwovu kabisa. Kuna watu wengine ambao si wazinzi, lakini walio watumwa wa macho ya tamaa. Tuko pamoja? Kila mwanamke anayemuona anasema laiti huyu angekuwa wangu. Hilo linatosha, si ndio? Akipita anageuka kumtazama. Mbele za Mungu huyu ni mzinzi kama yule ambaye analala kwa hoteli, si ni kweli? Kwa hiyo unaweza ukawa under the slavery of such sin, chini ya utumwa wa dhambi kama hiyo. Sasa unajiuliza, nifanye hivi, nafanye namna gani nipate kufunguliwa katika dhambi hiyo? Maandiko yanasema juhudi zote unazoweza kuzifanya hazitafua dafu unless you exercise faith in the blood of Jesus. Ndiyo, mwenye dhambi anapaswa kuamini ya kwamba anaweza kuondolewa hatia yake ya dhambi zake kupitia tu damu ya Kristo. Sasa hatua ya mwisho tunapomalizia, kuna habari njema katika hii process ya kuhesabiwa haki. Mpango huu wa Mungu alipoweka mpango wa kutuhesabia haki na akamtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Yesu alikufa sio kwamba sisi tupate msamaha wa dhambi tu, bali pia on addition of that, tuko pamoja, kama nyongeza ya msamaha wa dhambi, kifo cha Yesu Kristo kinatupatia neema inayotuwezesha kutembea katika haki. Tuko pamoja? Kifo cha Yesu kinatupatia msamaha wa dhambi kweli, lakini siyo hiyo tu, kinatuongezea na uwezo wa kuweza kutii mapenzi ya Mungu na kudumisha maisha ya haki. Hayo ndiyo nakwenda kusoma mafungu mawili kwenye Biblia na quotation mbele kwenye Spirit of Prophecy. Tumalizie. Tunaanza na Biblia, Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kifo cha Yesu licha ya kutupatia msamaha wa dhambi tulizozifanya, lakini pia kinatupatia na neema inayotuwezesha kushinda dhambi maishani, inayotuwezesha pia kutii mapenzi ya Mungu katika safari ya maisha iliyobaki. Hapa mnisikie vizuri. Halina maana ya kwamba tujue tunajidai ya kwamba sisi ni watakatifu, tuko pamoja, kwamba waliohesabiwa haki hawafanyi dhambi tena. No. It may happen and it always happens huwa waliohesabiwa haki wanatenda dhambi, lakini wanapotenda dhambi hawakumbushwi kutubu. Tuko pamoja? Na wao wanasikitika kwamba wanatenda nini? Ni kama mtu msafi ambaye katika nyumba yake ni msafi, katika mwili wake ni msafi, katika maisha yake anapenda usafi. Hivi akiwa anatembea, bahati mbaya akanyage mahali mtoto amekunya, si ndio?
Utamkumbusha kwamba jisafishe? Tena yeye atajisafisha, na baada ya kusafika yeye ataona hajakuwa msafi. Tuko pamoja? Kwa sababu ya chuki anayochukia uchafu na kwa sababu ya upendo anayopenda usafi, atajisafisha. Sio wewe utamkumbusha au mubembeleze kwamba si unaona kwamba umekanyaga kwa mavi, tafadhali woga. Yeye atajikumbusha kwa sababu anapenda usafi na anachukia uchafu. Si ni kweli? Ndivyo ilivyo kwa mtu aliyehesabiwa haki. Inawezekana anaanguka dhambini, lakini akishaanguka dhambini habembelezwi kwamba tubu, bali kwa sababu na yeye anachukia uovu anatubu papo hapo. Tuko pamoja? Alafu neema hii ya Yesu Kristo inamlinda katika safari iliyobaki ya maisha kutenda mapenzi ya Mungu na kushika amri za Mungu. Tusome. Tunasoma ili haya mafungu ya Biblia na quotation mbili za Spirit of Prophecy ndipo tumalizie.
Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
Ndiyo.
Kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Hapo ndipo point.
Kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanao mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusionenda kwa kufata mambo ya mwili, bali mambo ya roho.
Mmesikia vizuri mafungu haya? Biblia inasema hakuna hukumu dhidi ya dhambi kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Maana yale hiyo linaonyesha ya kwamba kwa wale walio ndani ya Kristo, hata kama awali ulikuwa wewe ni muuaji unaua watu, hata kama ulikuwa ni mzinzi, hata kama ulikuwa na wake 20, hata kama wewe ulikuwa unaua watu, tuko pamoja? Ukisha tubu na kupokelewa ndani ya Kristo, there is no more condemnation for sin. Hakuna hukumu tena ndani yako. Zile dhambi zako ulizofanya awali zote zimesamehewa. Tuko pamoja? Sasa fungu la 3 na la 4 linazungumza kitu kingine. Linasema unapewa pia neema itakayokuwezesha kutenda yale yaliyokuwa yanakushinda pale awali. Ndiye nasema ya kwamba maana yale yasiyokuwa yanawezekana kwa sheria kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Maana yake matakwa ya sheria ya Mungu uliyokuwa ukishindwa kuyatekeleza kwa sababu mwili wako, kwa sababu ya udhaifu wa kimwili, si ndio? Kristo ameyatimiza. Tuko pamoja? Ili matakwa ya sheria yapate kutimia ndani yetu, tusiyofuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Tuko pamoja? Sasa tusome roho ya unabii tusikie. Katika kitabu cha Testimonies gombo la 5, kitabu cha Testimonies gombo la 5, nisaidie na hii mic. Tutasoma maneno machache. Page 537. 5T 537 inasema hivi. Inasema hivi. Testimony ya 5 ukurasa wa 537 inasema hivi: The forgiveness of sins is not the sole result of the death of Jesus. Tungesema amen.
Amen.
Msamaha wa dhambi sio tu ndiyo mazao au ndiyo faida ya kifo cha Yesu Kristo. Au kwa Kiswahili kinachoeleweka, kifo cha Yesu Kristo Hakitupatii tu msamaha wa dhambi. Hii inamaanisha kwamba licha ya msamaha wa dhambi kuna mengine tunapewa na kifo cha nani? Aha, sikiliza sasa. He made the infinite sacrifice not only that sin might be removed, but that human nature might be restored, rebeautified, reconstructed from its ruin, and made fit for the presence of God. Yesu ametoa kafara yake isiyoelezeka, sio kwamba tu dhambi ipate kuondolewa, bali ya kwamba asili ya mtu ipate. Labda atanisaidia, hebu niweke kwa Kinyarwanda. Yatangiye igitambo cye kitarondorekwa atari ukugira ngo ibyaha bikurweho gusa,
Alitoa kafara yake sio kwamba tusamehewe dhambi tu,
ahubwo ari ukugira ngo kamere y'umuntu ivugururwe,
bali asili ya kibinadamu iweze kuhuishwa,
yambikwe ubwiza,
ivikwe utukufu,
isubirane ubwiza, isanwe isubire uko yahoze mbere,
ikarabatiwe na irudishiwe ule utukufu wake wa awali,
Imana ishobore kuba yakongera gutura mu muntu,
ili Mungu aweze kukaa upya ndani ya roho ya mwanadamu.
Si ni amena, ndugu zangu?
Amina.
Kifo cha Kristo licha ya kutuondoa dhambi zetu tulizozifanya awali, lakini pia kinatupatia chance ya to have our human nature, our sinful nature restored, rebeautified, reconstructed from its ruin so that God may be able to abide in us. Kwa hiyo ndio mnaona ya kwamba mpango wa kuhesabiwa haki ni mzuri sana. Kwa kumalizia, tunasoma PP, kitabu cha PP chapter 35, 33, sura ya 30 na 32, page ni 372. Inasema hivi: The terms of the old covenant were obey and live. If a man do, he shall even live in them. But cursed be he that conforms not all the words of this law to do them. Kanuni ya Agano la Kale ilikuwa ni hii: tii na uishi. Mtu akitii ataishi kwayo. Tuko pamoja? Lakini alaaniwe yeye asiyetii maneno ya agano haya na kuyatenda. Hiyo ndiyo ilikuwa kanuni ya Agano la Kale. But the new covenant was established upon better promises. Lakini Agano Jipya lilijengwa juu ya maagano yaliyo bora kuliko yale ya kwanza. Aha. The promise of forgiveness of sins and the grace of God to renew the heart and bring it to harmony with the principles of God's law. Ndiyo maagano ya msamaha wa dhambi na neema ya Mungu inayoufanya moyo kuwa mpya na kuufanya upatane na maagizo ya amri za Mungu.
Amina.
Bwana Mungu atujalie sisi tufanye sehemu zetu. Mungu yeye sehemu zake amemaliza. Si kufa Yesu alishakufa. Hivi tunaomba kwamba Yesu atufie tena? Kazi ya Mungu ameimaliza. Hakufa kwa ajili ya Mungu, hakufa kwa ajili yake mwenyewe, hakufa kwa ajili ya malaika, alikufa kwa ajili yetu. That is our assurance of acceptance with God. Si ndio? Assurance ya pili tunayo. The same Jesus who died for us has ascended to heaven there to make intercession for us. Yesu yule yule aliyekufa kwa ajili yetu amepaa mbinguni ili kutufanyia maombezi. Hiyo ni assurance, the second assurance, si ndio? Sasa sisi tufanye sehemu zetu ine, alafu tuhesabiwe haki. Ya kwanza, tukubali Mungu anapotuvuta, tusiresist, si ndio? Number 2, tusikitike kwa ajili ya dhambi zetu. Usiwe unajua wewe ni mwenye kiburi, lakini usikie huna shida. Usijue wewe unavunja Sabato alafu usikie huna shida. Usione wewe hutowe zaka alafu uone huna shida.
Usione wewe ni mchoyo alafu uone wewe huna shida. Usione wewe hupendi maombi alafu uone huna shida. Let us feel sorry for our sins. Tuko pamoja? Step number 3. Hebu na tukiri maovu yetu. Tukiri nini? Alafu lastly, let us exercise faith in the redeeming virtue of Jesus. Tuamini kabisa ya kwamba yale yote Yesu aliyoyatenda ni kwa ajili yetu. Kwa njia hiyo tutahesabiwa kabisa na tuondolewe hatia zetu na tupewe neema ya kuenenda katika amri za Mungu. Bwana tuwezeshe kwa jina la Yesu, amina.
Amen.